Taarifa zilizotufikia hivi sasa ni kwamba wakati vita ya Russia na Ukraine ikizidi kufukuta, taarifa zinadai kwamba Ujerumani imeanza kufufua na kufanya utambuzi wa mahandaki yake kwa ajili ya kutumiwa na raia wake wakati wowote wa dharura na vita itakapolipuka. Kwa mujibu wa Wizara ya Majengo na Miundombinu, uamuzi huo unakuja kufuatia mzozo wa vita kati ya Russia na Ukraine kuendelea kufukuta na kushika kasi duniani. Miongoni mwa maeneo ambayo yameanza kufanyiwa utambuzi ili kutumika kama mahandaki ni pamoja na maeneo yanayotumiwa na Treni za Ardhini na yaliyokuwa yakitumiwa kwa ajili ya maegesho ya magari sambamba na maeneo ya wazi katika majengo ya watu binafsi. Kurugenzi ya Mahandaki na Makao ya Dharura nchini Ujerumani imesema kuwa utambuzi wa maeneo hayo unafanyika ili kurahisisha watu kuyajua maeneo ya kukimbilia pindi mzozo utakapofika nchini humo, huku ikisema maeneo yote yatasajiliwa kwenye application maalum itakayowekwa kwenye simu. Kurugenzi hiyo pia imesema watu binafsi wanahamasishwa kuanza kuandaa maeneo maalum yenye mahandaki majumbani mwao na kwenye gereji zao kwa ajili ya kujificha wakati wa vita hiyo. Bila kutoa ratiba ya lini utambuzi huo utaanza na kukamilika, kurugenzi hiyo ilisema ni mradi mkubwa unaohusisha Ofisi ya Ulinzi wa Raia na Usaidizi wa Majanga na mamlaka nyingine za serikali ya taifa hilo. Ujerumani ambayo inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 84 inakadiriwa kuwa na mahandaki zaidi ya 559. Mengi ya mahandaki hayo ni yaliyokuwa yakitumiwa na wanajeshi wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia iliyofikia tamati mwaka 1945. Mahandaki hayo pia yalikuwa yakitumiwa wakati wa Vita Baridi, huku yakiwa na uwezo wa kutoa hifadhi kwa watu zaidi ya 480,000 kwa wakati mmoja, na hapo yanadhaniwa kupungua kwani awali kulikuwa na mahandaki zaidi ya 2,000 nchini humo. Msemaji huyo alisema uamuzi wa kutambua na kufufua mahandaki hayo ulifikiwa Juni mwaka huu na kuanza utekelezaji wake sasa baada ya kikao cha maofisa wa juu wa taifa hilo. Tangu Russia itangaze kuanza operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine, hali ya hofu kiusalama imeendelea kutawala katika mataifa mbalimbali hususan ya Ulaya, huku wengi wakihofia kuwa huenda nao wakalengwa na mashambulizi ya Vladimir Putin wa Russia. Uamuzi na miongoni mwa maeneo ambayo hofu imezidi kutanda mbali na Ujerumani ni pamoja na taifa la Poland ambako kuna kambi ya jeshi la Marekani na imeanza kufanya kazi hivi karibuni. Kambi hiyo iliyoko karibu na mji wa Warsaw inatajwa kutumiwa na vikosi vya Rais Joe Biden kuhifadhi silaha na makombora ya masafa marefu ya mataifa la Marekani. Wiki iliyoisha, Ikulu ya Kremlin ilitoa onyo kwa Marekani ikiitaka kuiondoa kambi hiyo kwa kile ilichodai inahatarisha usalama wa kujilinda wa taifa hilo na kuahidi kwamba Marekani ikiendelea kupeleka silaha eneo hilo, basi Poland isishangazwe ikiona mashambulizi mfululizo kutoka nchini Russia. Pia Oktoba mwaka huu, maofisa wa usalama kutoka Ujerumani walisema kuwa duru zinaonyesha kuwa Russia inaweza kuanza urushaji wa makombora kwa taifa lolote tishio kwake ifikapo 2030. Ujerumani pia imesema kuwa taifa hilo linapitia hatari ya ongezeko la majasusi na wapelelezi wa Russia na vitendo vya hujuma kutoka taifa hilo. Wiki iliyoisha, Rais Vladimir Putin alisema kwamba mzozo wa taifa hilo dhidi ya Ukraine unaanza kuota mizizi na kuonekana kuanza kusambaa katika mataifa mengine ulimwenguni. Ni kuombe uendelee kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.